Bwana Yesu asifiwe. Mbalizi, Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia Mbalizi, Bwana Yesu asifiwe. Yaani furaha hii inanionyesha kwamba leo pana maokoto. Sema leo pana maokoto kabisa. Mpendwa naibu katibu mkuu na mkurugenzi wa wanawake dayosisi yetu ya Nyanda za Juu Kusini, mpendwa mkuu wetu wa jimbo letu la Mbeya, lakini pia wapendwa wachungaji wenzangu ndani ya jimbo hili na nje ya jimbo hili, na kipekee sana tukushukuru sana mchungaji wa Kyela, umetutia nguvu, umetupatia joto kwa kuja na kwaya. Ni kwaya ya uinjilisti nadhani, Ni kwaya kuu, kwaya ya Amani. Hebu kwaya ya Amani jamani, tupunge. Naomba msimame, kwaya ya Amani pamoja na mchungaji wenu na katibu pia wa usharika pia. Simama mchungaji, usichoke. Najua hujapata supu ndio maana umekuwa kidogo nani hii, lakini subiri, wakiimba hao utashiba tu. Hizi keka mtuko pamoja, tunashirikiana katika mambo mengi zaidi. Asanteni sana kwa kuja, lakini asante kwa ajili ya kujenga hema mahali pale papya. Na leo nimemuuliza katibu, mtahamia lini? Akasema kwamba nadhani ndani ya wiki mbili hizi. Na mimi nafurahi niwaone mahali papya pale, tutoke sasa twende mahali pa kwetu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu mmekuja, basi upako huo huo ambao mmetoka nao kule mtuambukize pia hapa Mbalizi pia, na sisi pia twende mahali pa kwetu. Bwana asifiwe. Jamani, makofi mengi mengi kwa ajili ya Kyela. Asanteni sana sana kwa ajili ya upendo wenu, kwa ajili ya sadaka yenu kujenga mahali pale. Nawachungulia kila wakati mkiwa mnafanya kazi pale, na namwambia mchungaji wenu, naomba msirudi nyuma, msonge mbele. Bwana asifiwe. Mkiangalia Mbalizi, hebu angalia Mbalizi, naomba msimame. Mbalizi, naomba msimame. Ehe. Mmeona Mbalizi, hebu angalia mimama ya Kyela. Kuna aliyekondeana kweli? Ehe. Kule kuna wali, kuna dagaa, kuna mawese, kuna nini, kuna nini, kuna kokoa. Bwana asifiwe. Naomba mketi. Lakini kipekee nawashukuru sana kwaya yetu kutoka kanisa letu la Pentekosti kwa ujumbe mzuri mzuri mno kwa kwetu. Tunategemea kibao cha pili kitatuinua zaidi na kutupeleka kwenye uwepo wake Mungu. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niwapongeze sana wachungaji wenzangu kwa kazi nyingi tunazozifanya. Najua hakuna mahala ambapo pametengamaa 100%. Na kuja kwenu kuonyesha kwamba mshikamano tulionao ndani ya kanisa letu, tunashikana mikono, tunabebana. Na tukishikana mikono, ndugu zangu, tukabebana, kanisa la Mungu linakuwa kwa spidi kubwa zaidi. Hata wenzetu waliovuka kama Iwambi na wenyewe wanahitaji kutushika mkono wengine ambao bado. Bwana asifiwe. Tarehe ilikuwa tarehe 23, tulikuwa pale Mbeya mjini kwa ajili ya harambee. Tulikuwa na Mwangomile, alafu nani mwingine? Tulikuwa na Mwambungu, tulikuwa na nani mwingine? Tulikuwa na mkuu wa jimbo Mhapa kutokea. Lakini mahali pa tumshukuru Mungu, siku ile tu wakapata milioni 45 wenzetu wale wa Mbeya mjini. Na wanasogea karibu zaidi kwenda kuna uwanja wao na karibia ni milioni 70. Na jana tukapata taarifa nyingine kwamba kuna Mkristo ameamua awazibe milioni 30 walipe wanunua uwanja waendelee kudaiana ndani kwa ndani. Ni neema ya ajabu. Hebu tumshangilie tena Bwana kwa ajili ya makofi mengi mengi. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwenu wana Mbalizi. Mungu haangalii wingi wa watu, haangalii umri wa watu, anaangalia moyo wa kupenda, moyo wa kujitoa. Na ndio ujumbe ambao nilianza nao toka tulipoanza kusema, ndugu zangu, sisi tunaanza kufyeka poli, na tutafyeka poli kwa muda wa miaka mingi, inawezekana kama miaka 5 mpaka miaka 10. Labda wenzetu watakaofuata nyuma ndio ambao wataanza kutembea kwenye lami kidogo, lakini sisi kazi yetu ni kufyeka poli. Lakini ajabu yake, anayefyeka poli Anakumbukwa zaidi ndugu zangu kuliko anayekuja kumfanya kazi ya mbeleni. Kwa hiyo nawaombea kwa Mungu, Mungu awakumbuke kwa ajili ya sadaka zenu. Mungu awakumbuke na Mungu aandike majina yenu mbinguni, mkapate pumziko kwa ajili ya kazi nzito ambayo mnaifanya mahali hapa. Ndugu zangu wanambalizi, Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji Mlawa, naomba nikusihi tena kwa kweli kijana wangu. Alafu kuwa na mchungaji Mundali ni adimu sana. Kwa hiyo tunajivunia kweli kweli. Kabisa kweli. Madhabahu mahali hapa. Asante sana sana. Tunapoona panakwenda mbele ni kwa sababu ya Musa wa mahali hapa, namna anavyoendelea kuchochea madhabahu kila wakati. Madhabahu mahali hapa, madhabahu inatoa cheche za moto, inatoa majibu kwa changamoto mbalimbali. Mungu akubariki sana mchungaji sana. Nani asiyejua Mbalizi hii, bonde la Mbalizi ya kwamba hapa yupo kwa kweli, yupo askari wa Yesu. Mbalizi yenyewe inajua na mbinguni wanajua kwamba mahali hapa yupo askari wa Yesu. Na hata upande ule mwingine wanajua kwamba mahali hapa sio kule, mahali hapa yupo askari wa Yesu kabisa. Hongereni kwa ajili ya maandalizi. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, shughuli hii ni nyepesi kwa yake, ni shughuli ngumu, ni shughuli ambayo ndugu zangu na changamoto nyingi, lakini tunawapongeza kufika hapa. Mimi napaona leo kweli siamini kwamba hivi ndio wale ambao kipindi fulani walikuwa mahali pale wakiwa wachache namna hii, wakiwa na ukungu, wakiwa na hofu hofu. Leo mko kifua mbele, mnamtukuza Bwana na kumtumikia Bwana. Mbalizi, msonge mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tulipokuwa tukianza, ukitaja KCAM kuna watu walikuwa tamani watapike, kuna watu hakutaka hata kusikia, lakini siku hizi ukitaja KCAM wanasema ndio lile kanisa jipya la uamsho la Kiluteri. Kila mmoja analitaja, kila mmoja analipenda, kila mmoja anatamani aje KCAM, aje aabudu pamoja nasi, na watakuja wengi. Sema watakuja wengi, sema watakuja wengi. Mnajua kwa nini sasa hivi wanabana nyuma nyuma? Wengine ndugu zangu hawapendi kumtumikia Mungu na mali zao. Wanategea kila mama mwemsi wajenge pakae vizuri, alafu wao ndio waje. Na sisi tunasema kwamba waendelee kutegea, kwa sababu mbinguni kila mmoja, neno nasema kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atafanya nini? Atavuna kwa ukarimu. Sisi tuendelee kumtumikia Mungu, lakini watakuja wengi. Mbarikiwe sana Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Siku ya leo ndugu zangu ni siku ya kumtolea Bwana kupitia harambee. Ni siku ambapo ndugu zangu tunatamani tutoke, tuwe kama parishi zingine, tuwe kama Iwambi, tuwe kama Mbeya mjini, tuwe kama Isanga, tuwe kama wapi, tuwe kama Kyela. Tunatamani tusonge mbele ndugu zangu. Mkuu wa jimbo, natamani inapofika 2025 angalau sharika zote ziwe na maeneo yake ndani ya jimbo letu la Mbeya. Bwana asifiwe. Na naomba msiache kushikamana. Ukivuka wavute na wenzako ambao bado nyuma. Ukivuka wakumbuke kuombea na wenzako ambao bado hajasogea. Ukivuka usiache kutoa maarifa na kwa wengine ambao bado wanaendelea kulia. Katibu wa Iwambi, tunakushukuru sana, nimekuona. Sijui kwa wapi Mama Kiusa, katibu wa parish ya Iwambi. Uliyoanza ile ya vikundi vidogo vidogo imeendelea kuleta cheche, naamini hata Pambalizi mmeendelea kuitumia mbinu hiyo. Mbeya mjini wameitumia, na sisi Rwanda tunawaangalia tu, tunawachungulia tu kama Mungu alivyochungulia jeshi la Farao, tunawachungulia tu. Tutakapoanza kuchomoka mtashangaa wasema Rwanda wale, Rwanda wanakwenda, Rwanda wanapaa angani. Mchungaji Mhapa amesikia. Basi nawatakia baraka za Mungu ndugu zangu siku hii ya leo. Ninaiombea siku ya leo, ninaiombea harambee yetu ikawe yenye baraka, tukamwinulie tena Mungu madhabahu yake. Asante sana Mchungaji Solomon Mzumbe kwa kuja tena. Tulikuwa nawe Jumapili iliyopita 23 na leo tena uko pamoja na sisi.
Tunakuombea pia katika parishi ya Tunduma, moto endelee kuwaka mahali pale, na Mungu wa amani endelee kuwabariki sana. Mbarikiwe na Bwana Yesu, ameni. Asante sana.
Sifa. Naomba tupokee salamu za baba na maneno yake mazuri kwa mazito matatu. Asante sana baba, tunakushukuru. Naomba nirudishe